Karibu ndugu mpendwa katika chaneli yako pendwa ya DMENDTV tuweze kufahamu asili za watu ambao wanapenda kuweka mkono mdomoni, hasa pale wanapokuwa labda wamekaa katika mazingira fulani. Inaweza ikawa ni mazingira labda tuseme ya mkusanyiko, ama ni mazingira ambayo kuna mtu zaidi ya mmoja. Kwanza kiasili kabisa, swala hili la kuweka mkono mdomoni mara nyingi hutokea sana, hasa pale watu wa aina hii basi wanapokuwa na watu wengine. Sasa kuna siri ambazo huwa zinaambatana mpaka inapelekea huyu mtu kuweza kuweka mkono mdomoni. Sio kwamba anauweka labda anaunyonya, hapana, bali kuna namna fulani anashika midomo yake, anakuwa kama anauziba mdomo. Basi kuna mambo ambayo utaweza kushangaa sana, kwa sababu huenda ulikuwa utambui ama labda huenda ulikuwa hujui, lakini majibu ndo kama yafuatayo. Hii ni kulingana na watu wenye asili za namna hiyo. Kwa asilimia kubwa watu wa namna hii ambao basi wanaweka sana mikono mdomoni, yaani mkono wao mmoja au yote miwili wanaweza kawa wameweka mdomoni, na hii inaweza ikawa ni wakati wamekaa ama labda wanashangaa jambo. Mara nyingi hawa watu huwa hawajiamini kwa asilimia kubwa, wanakuwa na uwezo mdogo sana wa kustahimili mazingira ya watu. Kwa hiyo kujiamini kwao kuna kuwepo kwa baadhi ya maeneo, ukikuta kama kweli anajiamini ni kwa baadhi tu ya maeneo, lakini maeneo ambayo kunakuwa na watu wengi, basi kwao kujiamini inakuwa ni changamoto kidogo. Na wanapoficha midomo namna hiyo, wanahisi ya kwamba wanakuwa wamepunguza aibu ambayo wanakuwa wanayo. Kwa hiyo ni moja ya njia ambayo wanatumia pia kujipunguzia aibu wanapokuwa mbele za watu, lakini pia wanakuwa waoga na hofu kubwa sana katika mambo tofauti tofauti. Hawa ni watu ambao huwezi ukapanga nao kitu ambacho labda tunasema kitakuwa kinahusisha mvutano mkali ambao unaweza ukahatarisha tuseme labda maisha, ama labda unaweza ukahatarisha misingi yao ya ndoto ambazo wanakuwa nazo. Kwa hiyo ni watu ambao wanakuwa na uoga sana na hofu kubwa kwenye swala zima la mabadiliko ya namna hiyo ambayo yanahusisha sana maumivu ama kurudishwa nyuma kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo ni watu ambao uoga wao pamoja na hofu yao iko juu sana. Kwa hiyo inakuwa ngumu sana kuweza kuwahusisha pia katika mazingira mengi, kwa sababu ni waoga waoga. Ila kama anajiamini basi anajiamini kwa baadhi ya mazingira. Maadui zao wanapokuwa karibu, ama tunasema watu ambao wanakuwa wakiwachukia wanapokuwa karibu. Kwa hiyo anaweza akaficha midomo yake kwa kushikilia na mkono, na hiyo ni kuonyesha ya kwamba anakuwa hayuko sawa na baadhi ya watu katika mazingira hayo. Kwa hiyo sio kila ambaye anakuwa anashika mkono katika midomo yake basi anakuwa labda anafikiria kama jinsi ambavyo inadhaniwa, ingawa pia anakufikiria pia muda mwingine mtu anaweza akashika hapo akiwa makini kwenye kufikiria, lakini pia hiyo ni kwa baadhi na ni kwa uchache mno. Wengi wakiwa wanafikiria basi huweza kukaa mkao ambao unajulikana kabisa wa kuweka mikono mazingira ya kifuani, lakini pia wapo ambao baadhi yao hufikiria basi kwa kuweka pia mkono mdomoni. Kwa hiyo hutegemeana na mazingira ambayo watu wa namna hii wanapokuwepo. Lakini pia wana asili sana ya kushangaa mno, yaani jambo fulani linaweza likatokea wao wakashangaa zaidi, yaani wanakuwa ni watu wa mshangao sana. Kwa hiyo wakati mwingine kitu kinaweza kisiwe ni cha kutisha sana ama ni kikubwa sana, lakini wao wanakuwa sana na hii asili ya kushangaa shangaa, yaani kitu kikiwa tofauti kidogo basi yeye anakuwa mstari wa mbele kushangaa. Unaweza ukakuta ameshika midomo, ameangalia kwa macho ya kukodoa kweli, na hii ni katika hali ya kushangaa. Lakini pia huwa wanajihisi tofauti sana wanapoonekana kwa watu, ama tunasema wanapokuwa mbele za watu, kuna namna wanajihisi vibaya ya kwamba huenda hawako vyema ama hawako vizuri ama hawaonekani vizuri. Kwa hiyo wanajikuta wanachukua mikono yao na kuiweka katika maeneo ya mdomoni, na hii ni kwa sababu wanakuwa wanahisi kwamba wao wanatazamwa sana, yaani watu wengine wanakuwa wanawatazama sana. Kwa hiyo wanakuwa wakificha ile aibu ya kutazamwa sana kwa kuweka pia mkono maeneo ya mdomoni. Lakini pia ni watu pia ambao pia wanakuwa na mambo mengi ya siri. Hivyo kuna baadhi ya siri ambazo wanaweza akawa nazo, wanaweza akawa wameficha kuhusu jambo fulani ama kitu ambacho kinakuwa kinaendelea maeneo hayo ama mazingira ya watu fulani. Kwa hiyo kama kuna siri ambayo anakuwa ameipata kabla hajaibua, basi unakuta anashika midomo yake, na hii ni kwa sababu anahisi labda ataweza akagundulika kiurahisi anapoiacha midomo yake. Na kikawaida mtu ambaye anakuwa ana siri moyoni mwake kumuhusu mtu labda anakuwa karibu, basi ni rahisi sana kuweza kugundua, kwa sababu mazingira yake ya sura, mikao yake, angalia yake itaweza kuelezea kwamba kuna jambo ambalo linakuwa haliko sawa. Kwa hiyo ni rahisi pia kutambua watu wa namna hii ya kwamba hao wanakuwa wameweka siri fulani kwa kitu ambacho kinakuwa kinaendelea. Hivyo siri hiyo inaweza ikawa nzuri ama inaweza ikawa mbaya, hutegemea pia na mazingira. Lakini pia ni watu ambao wanachukia sana mapema. Hivyo unaweza ukamwambia kitu kidogo ambacho pengine hata ni cha kawaida, lakini kulingana na situation ambayo labda anakuwepo kwa wakati huo, basi kwake inakuwa ni rahisi kuchukia, kwa sababu ni watu ambao wanaongozwa sana na hisia kuliko misimamo ambayo wanakuwa nayo pia. Yaani hisia zinaongoza zaidi katika kufanya mambo mengi na tofauti tofauti. Wanaacha kufata misingi ya malengo ama tunasema misingi ya kitu ambacho wanakuwa wamekipanga. Kwa hiyo watu wa namna hii ukiwaingilia kihisia, basi inakuwa ni tatizo kwao, kwa sababu wanawahi kuchukia mapema, wanakasirika. Akiona kitu ambacho hakiko sawa, basi unakuta amekasirika, ama akiona mtu fulani labda hata anamwangalia sana, pengine hata sio kwa ubaya, lakini anakuwa akichukia. Kwa hiyo pia mazingira ya namna hii yapo kwa watu wa aina hii, wana asili pia ya namna hiyo ya kuchukia chukia mapema, lakini pia wanakuwa pia na asili ya upole, yani sio wakorofi. Ukikuta kama ni waongeaji basi ni waongeaji kweli, ila wanakuwa na asili ya upole ambayo ni vigumu sana kusikia wameanzisha magomvi ama wamegombana na watu wengine kwa sababu ya asili yao. Pia wanakuwa na asili ya ustaarabu, na kwa asilimia kubwa ustaarabu huo hutokana na kitu ambacho wanakuwa wanakifanya. Inaweza ikawa ni kazi, inaweza ikawa ni makuzi mazuri katika familia, ama inaweza ikawa ni watu au tayari alishaonekana ni mtu wa nidhamu. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kinakuwa kinamsukuma yeye awe na asili hiyo ya upole. Lakini pia wanakuwa wanapenda sana kucheka cheka, kufurahi. Hivyo hii ni moja kwa moja, ukiona mtu ambaye amekaa sehemu anakuwa kaficha midomo yake kwa kuweka mkono mmoja ama yote miwili, tambua ya kwamba basi huyu mtu kuna kitu ukiongea ama ukikosea kidogo kuongea, yeye ni rahisi sana kwake kuweza kukipokea kwa utofauti na akacheka, kwa sababu hawa ni watu ambao wanaongozwa zaidi pia na hisia na wanakosa uhuru katika hisia zao, kwa sababu ni watu ambao kila jambo wanataka kulichukulia kwa ukubwa fulani, ama tunasema kila jambo wanalichukulia katika mazingira fulani ya userious, hata kama hilo jambo linakuwa sio serious sana. Kwa hiyo unaweza ukakuta anacheka ama anafurahi, lakini ukija kuangalia kitu ambacho kinamchekesha ama kinamfurahisha, unakuta basi sio kitu chenye ukubwa kiasi hicho, ila kwa sababu wanaongozwa zaidi na hisia, kwao wanapokea kwa namna hiyo. Lakini pia ni watu ambao wanafikiri sana mambo mengi, yani ndio hivyo, unaweza ukampa taarifa fulani ama ukampa siri fulani ama issue fulani, basi kwake jinsi atakavyoipokea inaweza ikamchukua muda kweli akifikiria hicho kitu ama akiwaza kuhusu hicho kitu. Kwa hiyo ni watu ambao pia wana asili ya namna hiyo ya kufikiria sana mambo mengi tofauti tofauti katika hali ya tofauti pia. Lakini pia ni wepesi sana kupanic, yani wanawahi sana kukasirika na kupoteza direction ama kupoteza mwongozo, hasa pale wanapokuwa wameingiziwa taarifa ambayo inakuwa ni ya tofauti kidogo. Kwa hiyo unaweza ukawa umempa taarifa fulani akapaniki, akasahau hata kwamba kuna hatua fulani inabidi aweze kuzichukua kutatua hilo jambo, kwa sababu tayari anakuwa amesha panic, amehama katika mstari. Kwa hiyo pia anaweza akawa katika hali ya kubaha ama ya kubaki katika mshangao ambao anakosa majibu sahihi. Lakini pia kwa asilimia kubwa wanakuwa na huruma. Kuna baadhi ya mazingira ambayo basi wakikutana nayo wanaweza kwa namna moja ama nyingine wakasaidia, kwa sababu pia huambatana na asili ya huruma. Wana ukarimu ambao kwa namna moja ama nyingine unawasaidia sana katika kuendesha hata mfumo wa maisha yao. Kupitia huruma walionayo basi wanajikuta wakijitoa, lakini pia wanapenda sana haki hawa watu. Kwa hiyo kwao jambo la haki lisipotendeka basi utakuta wako katika hali ya utofauti pia. Lakini pia huambatana na dharau pia kwa namna moja ama nyingine Sio kila mkono ambao unakuwa ukiwekwa katika midomo basi ukikutazama au akiwa anakutazama au akiwa anatazama unakuwa unaashiria kuwa makini au labda kusikiliza kwa makini ama labda kutulia sana, bali wakati mwingine anakuwa anaficha midomo ya dharau ambayo tunasema inaitwa midomo mkunjo ama tunasema midomo ya kukunja. Kwa hiyo anakuwa anahisi kama ataonekana kile kitu ambacho anakuwa anakifanya ama hiyo dharau ambayo anakuwa akiionyesha. Kwa hiyo anaweza tu akawa amekuona lakini akakudharau kwa sababu yeye anajihisi kwa upande wake wakati mwingine anakuwa amekamilika sana, ama tunasema anakuwa anajihisi ya kwamba yuko vizuri sana kuliko. Kwa hiyo hizo ndo baadhi ya maana ambazo watu hawa ambao wanapenda kushika midomo hasa pale anapokuwa akiongea na wewe ama anapokuwa akishuhudia kitu fulani, basi anashikilia midomo kwa namna hiyo. Kwa hiyo kuna mazingira ya aina yote, kuna mazingira ya aina fulani ambayo yanamsukuma awe hivyo, na hii ni kulingana sasa na asili hizi hapa ambazo zinakuwepo. Kwa hiyo kuna mazingira ambayo akiwepo ataonyesha dharau, kuna mazingira ambayo akiwepo anakuwa mpole, kuna mazingira, yani ni watu ambao wanabadilika badilika kutokana na mazingira na jinsi ambavyo pia mtu atakaye kuwa yuko naye, jinsi atakavyompokea. Kama akimpokea kwa dharau, basi ndo maisha yataendeshwa hivyo hivyo kidharau dharau. Nikushukuru sana na niseme asante.